Kufuatia hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan jijini Dodoma, wakati akiongea na viongozi wa siasa, baadhi ya viongozi hao wamempongeza kwa jinsi alivyogusa maslahi mapana ya nchi, hasa katika suala la uhuru wa siasa. TimesMajira Online TV imeweza kufanya mahojiano kwa nyakati tofauti na viongozi wa vyama hivyo, na hapa walikuwa na haya ya kusema.
Tiza kufuata sheria, sisi tunafuata sheria. Ni vyombo vya dola ambavyo ndivyo wakati mwingine vinavunja sheria kwa kuzuia shughuli zetu za kisiasa. Lakini kwa kweli kwa hotuba yake, ikiwa ataendelea nayo na atatembea kwenye maneno aliyotupa, mimi kanipa matumaini makubwa. Hata katika swala zima la kesi ya Freeman Mbowe, pamoja na kwamba kusisitiza kwamba lazima sheria ichukue mkondo wake, lakini pia amesema pana fursa ya kusameheana. Kwa hiyo katika kituo cha demokrasia Tanzania Center for Democracy, amesema baada ya kumaliza shughuli hii pia atapata fursa ya kuweza kufanya shughuli za TCD, na katika shughuli za TCD ni pamoja na kutazama hali ya kisiasa katika nchi na kuweza kutazama namna gani ya kuweza kutibu majeraha yanayotokana na uchaguzi mkuu wa 2020. Ni hotuba nzuri. Mategemeo yangu ni kwamba atatembea kwenye hotuba hii, lakini pia akatupa changamoto ya sisi kuweza kupeleka mapendekezo yanayotekelezeka, mapendekezo ya ujenzi wa demokrasia.
Rais ametoa hotuba ambayo inatoa faraja, ambayo inatoa matumaini makubwa. Kama mnafahamu, katika hotuba yake amerudia neno kusamehe, kusamehe mara tatu. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba ni kiongozi ambaye yuko tayari tuanze upya, tufungue ukurasa mpya. Vile vile kama mlivyosikia, kilio chetu cha muda mrefu cha mikutano ya hadhara kimesikika, na rais ametuachia sisi wenyewe tujitengenezee utaratibu wa namna gani ya kutekeleza hiyo haki yetu ya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo swala la zuio la mikutano ya hadhara sasa limekuwa ni historia. Ilikuwa ni
Sisi Watanzania, hii ndio nchi yetu, hatuna mahali pengine pa kwenda. Kwa hiyo kama ni nchi yetu, lazima tudumishe amani na utulivu hii huku tukitekeleza sheria mbalimbali za nchi. Amesema pale kwamba yeye yuko tayari kuonyesha kwamba tunachokihitaji atakitekeleza, lakini na sisi kama wadau tutekeleze sheria ili wote, kila mmoja akitimiza wajibu wake, nafikiri tutakuwa na matarajio makubwa kama ambavyo amesema. Tunahitaji kuwa na maendeleo, lakini kikubwa tutumie ndimi zetu vizuri, tuepuke siasa za vurugu, tuepuke siasa za uchochezi kwamba
Naitwa Christina Mndeme, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara na makamu mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania na mjumbe wa kamati ya uongozi wa Baraza la Vyama vya Siasa. Hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo ameitoa leo katika ufunguzi wa mkutano wa kihistoria wa kujadili mustakabali wa demokrasia na siasa nchini ni hotuba ambayo imekuwa ni hotuba nzuri yenye malengo mazuri, ni hotuba ambayo haijawahi kutokea. Mheshimiwa Rais wetu leo amekwenda kuandika historia katika shughuli yetu hii ya leo. Sisi kama Watanzania tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba umoja na mshikamano ulioanzishwa na waasisi wa taifa hili tunaulinda na kuudumisha, na ndiyo malengo ya rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hivyo ndugu zangu wa Tanzania, naomba waasi tuwapuuze wale wote ambao wamejipanga kupotosha au wamejipanga kuvuruga amani ya nchi hii. Taifa hili ni taifa letu sote, bila kujali itikadi za vyama vyetu. Hivyo tuna kila jukumu la kuhakikisha kwamba tunalinda umoja na mshikamano wa taifa hili.